Ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuhakikisha kuwa inatoa nafasi zaidi na fursa za uwekezaji kwa wenyeji wenye uwezo wa kuwekeza katika sekta mbalimbali nchini Tanzania ili kukabiliana na matatizo ya kiuchumi ambayo yanatokana na wenyeji kukosa fursa muhimu wanazopewa wageni. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa ripoti ya uchumi na maendeleo Afrika kwa mwaka 2013 uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mikutano ya biashara na maendeleo UNCTAD.
As he said, implementation is a problem. I hope matarajio yangu ni kwamba kwa nguvu za serikali yetu na hatua ambazo rais anachukua sasa, labda utaona Tanzania mpya ambayo itaonyesha kwamba wenye nchi ni wa Tanzania na wananchi hata kuwepo wanakula bila, wanavuna bila kupanda. I wish you all the best, but ningependa kuachia tu maneno machache kwamba it's possible. It's possible, it's possible, it's possible.
Hili ni suala la sera ambayo sisi katika sekta binafsi kila wakati tunawashauri serikali yetu, na lilisema hili Bwana Mengi kwamba taifa haliwezi, hakuna taifa katika historia liliendelezwa na wageni, halipo. Na nyie hamwezi kukawa tofauti. Wageni ambao tunahitaji sana wawekeze kwenye uchumi wetu, uwekezaji wao unakuwa ni mzuri na muhimu pale unapo complement uwekezaji wa wale wa ndani. Na ndio maana sasa kunapokuwepo sera ya makusudi kabisa, lazima iwe ni sera ya makusudi kabisa kwamba hii sera ni sera ya kuwawezesha Watanzania.
Tuendelee na Kurasa. Mkoa wa Tabora umechaguliwa kuwa kati ya mikoa ya uwekezaji nchini Tanzania kutokana na uwezo wa uhusiano wa kibiashara na mikoa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uwezo wake wa kuziunganisha mikoa hiyo kwa njia za usafiri ikiwemo usafiri wa treni. Hayo yameelezwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal wakati akifungua mkutano wa masuala ya uwekezaji mkoani Tabora, ambapo amesema nia ya serikali ni kuhakikisha kuwa inasambaza maendeleo katika mikoa mingine nchini.
Location and rapidly improving road and railway infrastructure makes Tabora a good place for investment, as it will be the economic hub in western Tanzania, as well as adjacent parts of DR Congo, Zambia, Burundi, and Rwanda.
Kama tunataka kuondoa jamani umaskini, ni lazima kila mkoa ujitazame, kuna nini kwetu. Watu watakuja tu, mitaji ipo duniani hapa. Swala sio nani, sijui useme una tatizo la mitaji, ni miradi yenyewe tu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vyakula vinavyotumika kwa ajili ya futari na daku wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan vimeendelea kushuka bei kutokana na kuletwa kwa wingi kutoka mikoani. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa soko la Mwananyamala Bwana Hamis Marande wakati Kurasa ilipotaka kujua hali ya bei za vyakula hususan wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nashukuru wakulima kwamba wamefanya mambo mazuri kwa mwezi wa Ramadhani. Labda kidogo zilizokuwa ngumu ni nazi, kwa sababu nazi mpaka 800 sasa hivi. Nazi kidogo zimepanda.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni?
I wish you all the best, but ningependa kuachia tu maneno.
Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.